Usiku wa siku ya Jumamosi ya tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2025 imefanyika event ya utoaji wa tuzo kwa wasanii wa comedian Tanzania. Tuzo ambazo zimepewa jina la Tanzania Comedian Awards ambazo zimefanyika katika ukumbi wa Superdome Masaki pale jijini Dar es Salaam. Katika event hiyo ni kwamba viongozi mbalimbali wa kiserikali wameweza kuhudhuria katika ugawaji wa tuzo, akiwepo pia mgeni rasmi wa shughuli hiyo ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwepo na akishuhudia event jinsi ambavyo imeweza kuendeshwa. Lakini pia Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson pamoja na viongozi wengine wengi wa kiserikali wameweza kuhudhuria katika usiku huo wa ugawaji wa tuzo kwa wasanii wa comedian hapa nchini Tanzania. Lakini pia ukiachana na wasanii wa comedian, walikuwepo wasanii wengine pia wa kimuziki ambao waliweza kutoa burudani na kiukweli wameweza kunogesha na kuifanya event ya ugawaji wa tuzo iweze kwenda vizuri sana. Na miongoni mwa wasanii ambao walikuwepo kwenye usiku wa ugawaji wa tuzo ni pamoja na Harmonize, lakini pia Maua Sama na bila kumsahau Lulu Diva naye pia alikuwepo kwenye stage na aliweza kutoa burudani kwa viongozi pamoja na wageni waalikwa ambao walifika kwenye event ya ugawaji wa tuzo. Na kwa kweli kama umeifuatilia hii event ya ugawaji wa tuzo kupitia social network au runinga, na mimi umeweza kuburudika vya kutosha sana, kwa sababu wasanii ambao wameweza kutoa burudani walikuwa ni wengi, lakini pia vile vile hata wasanii wa comedian nao pia waliweza kutoa burudani ya ucheshi, na kwa kila ambaye alifika au kufuatilia event kwa kweli ameweza kuburudika na kuenjoy vya kutosha. Lakini hata kabla sijakupatia orodha ya wasanii ambao kwa usiku huu wamefanikiwa kuweza kubeba tuzo, ukumbuke kwamba hii inakuwa ni mara ya kwanza kabisa kwa Tanzania kuanzisha tuzo za wasanii wa comedian pekee. Hichi ni kitu ambacho kimeweza kupongezwa na viongozi mbalimbali wa kiserikali, lakini pia hata kwa wadau wameweza kuipongeza sanaa ya comedian kufikia kwenye hatua ambayo nao pia wanaandaa event yao ya ugawaji wa tuzo kwa wasanii wa comedian pekee. Na kama ambavyo nilikuahidi awali kwamba nitakutajia orodha ya wasanii ambao wamechukua tuzo kwenye usiku wa comedian, na hapa acha nikutajie ili uweze kumfahamu ni nani na nani ambaye ameweza kubeba tuzo katika usiku huu. Tuzo ya msanii bora wa kiume wa jukwani kwa mwaka 2025 imeenda kwa Eliudi, lakini tuzo ya mchekeshaji bora ya mtoto kwa mwaka 2025 imeenda kwa Dogo Sele, na tuzo ya mchekeshaji bora mkongwe wa maigizo na uigizaji kwa mwaka huu 2025 imekwenda kwa Joti. Tuzo ya mchekeshaji bora kiume wa majukwaa ya kimtandao kwa maana social network kwa mwaka huu 2025 imeenda kwa Tex Dula, na tuzo ya mchekeshaji bora kike wa majukwaa ya kimtandao kwa mwaka 2025 imeenda kwa Mama Mawigi. Mchekeshaji bora wa kike wa jukwaa la comedian kwa mwaka 2025 imeenda kwa Safina, na kundi bora la comedian la TV show kwa mwaka huu imeenda kwa Kitimtim. Mshindi wa tuzo ya mchekeshaji bora maalum ya kiume kwa mwaka 2025 imekwenda kwa Joe Master. Lakini pia mshindi wa tuzo ya heshima imekwenda kwa Koi Mzungu. Lakini pia tuzo ya mchekeshaji bora kike kwa mwaka 2025 imekwenda kwa Asma. Lakini pia tuzo ya mchekeshaji bora ambaye pia ni chaguo la watu kwa mwaka 2025 imekwenda kwa Leonard ambaye amefanikiwa kuweza kuibuka na tuzo hii ya kuwa mchekeshaji bora wa ujumla kwa mwaka huu 2025. Lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan naye pia ametunukiwa tuzo ya Champion Comedian Award kwa mwaka huu 2025, ambaye kwa usiku huu alikuwa ni mgeni rasmi katika event hiyo. Na kwa hiyo tu ni orodha ya wasanii pamoja na viongozi ambao kwa usiku huu wamefanikiwa kuweza kuondoka na tuzo katika usiku wa tuzo ya Tanzania Comedian Award kwa mwaka huu 2025. Endelea kusalia na Mshindo TV, endelea kusalia kwa nasi kwa ajili ya kuendelea kukupa taarifa nyingi zaidi kwa kila siku na kila wakati.